Turudi humu nchini ambapo wajumbe wa bunge la kitaifa pamoja na seneti wanaounga mkono ripoti ya BBI wanaendelea na kikao chao mjini Naivasha ambapo wanajadili utekelezaji wa ripoti hiyo. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambaye anafuatilia kikao hicho mjini Naivasha. Ibrahim Karanja, sijui kufikia sasa ni yapi yanayoibuka?
Naam, Wakesho, kinachoendelea kwa sasa ni kwamba wabunge, maseneta na bila shaka wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wapo ndani ya hema lile pale wakifanya kikao chao. Ni kikao cha faragha ambacho kinaendelea pindi tu rais alipoingia pale. Wanahabari wote tuliambiwa tusimame pembeni na hata pia ikazimwa ile kipaza sauti. Kwa hiyo hatujui kinachoendelea mle ndani, manake yaonekana ni mazungumzo baina yao. Kwa hiyo hata ile sauti tu ya kutoka kidogo ambayo pengine tuweza kumwambia mtazamaji wetu tumesikia haya na haya. Kwa sasa hakuna chochote ambacho tuweza kusema, ni kusubiri tu watakapotoka tuone iwapo utazungumza na baadhi ya wabunge na maseneta watueleze tu ni yepi yamesemwa. Lakini kutokana na kutengamana na wabunge na maseneta hapo awali kabla ya kikao hiki, jambo ambalo twaweza tukaripoti ni kwamba njia ya kutekeleza BBI tayari imeshachorwa. Mkondo ambao ripoti ya BBI itafuata ni mkondo ambao tayari umeshaamuliwa. Manake wote ama wengi wa wale ambao wanazungumza nao wanasema kwamba itakapofika mwezi Aprili basi Wakenya watakuwa wakielekea katika kura ya maamuzi. Na kinachoonekana kwa sasa ni wanajikuna kichwa kuhusu ni jinsi ya utekelezwaji, haswa ikizingatiwa kwamba zile sheria za kura ya maamuzi, sheria za kubadilisha katiba bado hazipo. Kwa hiyo kuna mikakati ambazo lazima ziwekwe iwapo taifa litakuwa likielekea katika kubadilisha katiba ama katika kura ya maamuzi, ikiwemo sheria ya kufanya kura ya maamuzi, ikiwemo pia sheria ya kuhusika kwa umma. Na pia kumbuka kuna zile sheria 23 ambazo Mahakama Kuu ilitupilia mbali kutoka kwa bunge la kitaifa ikisema kwamba wakati ambapo sheria hizi zilikuwa zikiundwa hapakuwa na kuhusishwa kwa bunge la seneti. Ni kesi ambayo ilipelekwa kotini na bunge la seneti wakisema kwamba bunge la kitaifa lilikuwa kidogo limelidhalilisha bunge la seneti na hawakuwahusisha katika sheria ambazo zilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo baadhi ya zile sheria 23 ni sheria ambazo ni muhimu sana katika kupitisha katiba mpya. Pia kumbuka mambo tu ambayo yanaonyesha kwamba mkondo wa BBI tayari umeshaamuliwa ni jambo ambalo pia tulishuhudia mapema wiki hii ama wiki iliyopita, wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitia sahihi lile sheria ambayo ilikuwa inaruhusu uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC. Yote haya ukiangalia si eti kwamba yanafanyika kimakusudi tu, ni mambo ambayo yanaonekana kupangiliwa vizuri na kufanyika kwa lengo moja tu, lengo ambalo ni kuhakikisha kwamba juhudi hizi za kubadilisha katiba zinafanyika. Pia kuna swala la wale wabunge na maseneta ambao wanahisi kwamba hawahusishwi ama hawajahusishwa katika ripoti hii, mapendekezo yao wanahisi kwamba hayajasikika. Kumbuka kwamba kuna ule mrengo ambao unaegemea upande wa naibu wa rais William Ruto ambao wamejitokeza na mapendekezo wakisema kwamba tutaunga mkono ripoti hii iwapo mambo yetu yatashughulikiwa. Lakini hawa ambao wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wanasema kwamba kulikuwa na muda wa miaka miwili kuweza kuleta mapendekezo yao, hivyo basi hawakuleta. Kwa hiyo kwa sasa mlango umeshafungwa. Kwa hiyo ni siasa tu ambayo yaendelea hapa. Pia jambo lingine ambayo tumegusiliwa tu na baadhi ya wabunge ambao kwamba linaendelea hapa ni jinsi ambavyo watatafuta uungwaji mkono wa ripoti hii kote nchini. Kumbuka kwamba licha ya ripoti hii kuonekana kuungwa mkono katika ile ngome ya naibu wa rais, kunradhi, ile ngome ya kiongozi wa ODM Raila Odinga, ile ni upande wa Nyanza, Kisumu na upande wa Pwani, basi kuna changamoto katika ngome ya Rais Uhuru Kenyatta. Tunazungumza kuhusu eneo la Mlima Kenya ambayo kwa sasa limeonekana kidogo kuonekana kwamba haliungi mkono sana ripoti ya BBI. Kumbuka ni kutokana na kampeni ambayo imekuwa ikiendelea kule, kampeni kali sana ambayo imekuwa ikiongozwa na mrengo ambao unaegemea upande wa naibu wa rais William Ruto. Kwa hiyo wabunge ambao wako hapa kutoka eneo la Mlima Kenya bila shaka wana kibarua kigumu kuhakikisha kwamba pia wameweza kuwarai na kuwashawishi wale wananchi kutoka eneo hilo kwamba ni vyema wameweza kuunga mkono ripoti hii. Vile vile maeneo ambayo pia kidogo yanasemekana kwamba hayajachukua msimamo kuhusiana na ripoti ya BBI, kwa mfano kama eneo la magharibi mwa taifa, yanatarajiwa pia yatakuwa wakitumia fursa hii kuwarai, na hawa wabunge na maseneta watakuwa wakitumwa kuweza kuzungumza na wananchi wao. Amos Kimunya tulipozungumza naye, ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, alisema Kwamba wanachukua fursa hii kuwafunza wabunge wote na maseneta wote ili waelewe ripoti ya BBI, ili iwe wakati ambapo wanaenda kuzungumza na wananchi, basi wanazungumza mambo ambayo wanaelewa wenyewe. Na baadhi ya wabunge ambao tumezungumza nao wanasema kwamba licha ya kwamba wanaunga mkono, wanataka kuelezwa kwa undani zaidi ni kipi, kipenge kipi kinamaanisha vipi, na basi itaweza kutekelezwa kwa njia gani. Kumbuka kwamba si mapendekezo yote ambayo yako katika ripoti ya BBI ambayo yanahitaji kuelekea katika kubadilisha katiba. Kuna mapendekezo ambayo huenda tu yakabadilishwa bungeni na mengine ambayo pia ni sheria tu, policies wanavyosema wale wazungu kidogo, kubadilisha policies na basi vipenge hivyo viweze kutekelezwa. Kwa hiyo tutasubiri tu kuona baada ya hapa mwelekeo utakuwa ni upi. Je, jinsi wanavyosema kwamba lazima ama tutakuwa tukielekea katika kura ya maamuzi kufikia mwezi Aprili, itakuwa ni kweli? Na wale ambao watakuwa wakipinga basi watakuwa wanaleta sera zipi kupinga mapendekezo haya ya BBI? Nilipozungumza awali na seneta wa Baringo na ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, alisema kwamba chama chake na wote ambao wanaamini kwamba uzuri wa BBI hawatasitishwa na chochote kuhakikisha kwamba ripoti hii imefaulu, maanake ni ripoti ambayo inawaunganisha Wakenya. Tutazidi kuzungumza na wote ambao watakuwa hapa, tutazidi kutafuta tu tuone iwapo tutapata fursa ya kuzungumza na wale ambao wako hapa kufundisha wabunge kuhusu ripoti hii. Kumbuka kwamba kuna wale wataalam ambao pia walikuwa wanasaidia tu kuelewa ripoti yenyewe, na pia tutakuwa tukisubiri tuone iwapo Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga watakuwa na yoyote ya kusema kwa wanahabari. Iwapo hawatakuwa nayo, basi tutakuwa tunadadisi wenyewe tujue ni basi njia itakuwa ni ipi kutoka kwa wabunge, maseneta, na pia la msingi pia kukumbuka kwamba sio wabunge na maseneta tu wa taifa la Kenya, bali pia wale ambao wanakaa katika bunge la Afrika Mashariki, East Africa Legislative Council, ambao wametoka katika taifa la Kenya pia wako hapa. Picha ambayo unaweza kuiona kwa sasa ni kwamba ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye kidogo alikuwa ametoka nje na sasa anarejea katika hema hilo kuendelea na vikao hivi. Vikao ambavyo vinaendelea, awali vilikuwa vikiongozwa na mbunge Junet Mohamed, na sasa kinachoendelea kwa sasa hatuwezi kabisa kumweleza mtazamaji, manake sauti wanavyosema vijana wa mtaani kwamba sauti imenyongwa, kwamba hatusikii sauti yoyote kutoka pale, manake kumaanisha kwamba hatuwezi kumweleza mtazamaji kwa kina kitu ambacho kinaendelea pale, lakini kama nilivyosema tutazidi kudadisi kwa manufaa yako mtazamaji, na una uhakika kwamba kupitia KTN News ndivyo utakapokuwa ukijua yote yaliyojiri hapa Naivasha.
Naam, bila shaka Ibrahim Karanja, japo sauti imenyongwa hapo, lakini mtazamaji atakuwa anapata taarifa za utendeti kwenye taarifa zetu zijazo, manake hatutasaza chochote. Tuendelee ambapo kikao cha siku mbili miongoni mwa wabunge mjini Naivasha huenda kikao na mwafaka kuhusu njia ya utekelezwaji wa ripoti ya BBI. Kikao hicho kilichowaleta pamoja wajumbe katika bunge la kitaifa na wale wa bunge la seneti ili kuchambua ripoti hiyo kinafanyika wakati hisia zaibuka kuhusu itakavyotekelezwa ripoti hiyo, bajeti husika na kutokuwepo kwa sheria za kubadilisha katiba. Lakini kama anavyoarifu Ibrahim Karanja, huenda wanaoiunga mkono ripoti hiyo wakakosa kuafikiana kuhusu baadhi ya vipengee vinavyozua utata.
Baada ya hafla ya uzinduzi wa ripoti ya BBI kule Bomas kukamilika bila njia wazi ya utekelezwaji, wabunge wanaoiunga mkono ripoti hiyo walikongamana Naivasha kwa kile wachanganuzi wanasema ni kuweka mikakati kabambe ya kubadili katiba.
What we want is the entire members of parliament who represent the people to have gone through exactly the same training, the same understanding, and they can all stand on the podium and talk the same language.
Going to present to us are a committee of experts that worked on the document. So they will offer the explanation as to why they thought it good to recommend this and this.
Kulingana na wabunge hao, kikao hiki ni cha kuchanganua mapendekezo ya ripoti hiyo na mbinu mwafaka ya kutekeleza baadhi ya vipengee. Ila panaibuka vikwazo katika juhudi hizi. Kwa mfano, hamna sheria mwafaka ya kubadilisha katiba na hamna sheria kuhusu kuhusishwa kwa umma miongoni mwa sheria zingine.
We need to have a referendum bill to put certain issues out clearly and in detail. And I think that we have that time.
The more critical ones, the referenda bill, at least from a National Assembly perspective, there's very good progress. Yeah.
I recall that we have had two sets of referendum process in this country without an enabling statute. So anything is possible to be done. But we set ourselves out to have a new referendum law that would guide the process.
Swala la gharama ya shughuli nzima ya kubadilisha katiba pia linazua atiati.
When you've already started giving obnoxious figures like that, you're just simply trying to tell us that you cannot be able to deliver.
Pia pameibuka tumbo joto kuhusu baadhi ya vipengee, baadhi ya watu wakipendekeza marekebisho zaidi, mapendekezo yanayokumbana na upinzani, huku maseneta wakionyesha kutoridhika kwao na jinsi bunge lao limepunguziwa makali katika mapendekezo hayo.
Senate is superfluous in my view. But since we have it in our constitution provided for, let them be contented with what they have.
I'm not sure what forum will take those issues, because the secretariat was finished its time, was disbanded. What we are building this meeting on is on the document as is.
That kind of talk doesn't help consensus building to begin with. Why are we here? If the train had left the station, we wouldn't be coming here. Some technocrats would be sitting somewhere converting the proposals into bills to take to House for legislation.
Na huku wanaoiunga mkono ripoti hiyo wakiweka mikakati ya kampeni kali ndani na nje ya majengo ya bunge ili kupitisha ripoti hiyo, miezi zijazo zitakuwa na joto la kisiasa, haswa ikizingatiwa upinzani mkali unaotarajiwa kutoka kwa upande wa Tangatanga. Ibrahim Karanja, KTN News.
Naam, kufikia